Maisha imekuwa ngumu. Amuka pia siku hizi huyu rafiki yangu simuoni, hakuji kunitembelea. Nasikia kuna kazi lakini kama ai, rafiki yangu lakini akuwa na kazi hawezi niitia. Nitaenda nimtafute.
Njuguna, unasemaje?
Ah, Amuka. Ni aje? Mimi niko tu bwana, hata nilikuwa najiuliza siku hizi umepotea bwana, onekani.
Umepotea bwana. Mi niko tu nakuja hapa kila siku sikuoni.
Mimi niko tu bwana, maisha nimekuwa ngumu.
Enyewe hapa inaonekana maisha ni ngumu.
Sana.
Ano bwana, ikasi yabiri nyolekhane khukhaba kasi khunyola.
Basi ulinitafuta kama nilikuwa tu bwana.
Mi nakupigianga simu kila jioni mteja.
Basi simu yangu iko on tu bwana.
Ama inakuanga network.
Si network.
Hata juzi nilikuja hapa bibi yako ananiambia tumetoka umeenda kazi na wewe unalia huna kazi.
Kwani unataka kusema ulikuja ati bibi yangu akakwambia siko?
Nilikuja kitu saa 12 hivi.
Mwanamke anakuwa lazy sana.
Njuguna, chakula iko tayari.
Ah, chakula. Oh. Sasa acha nikuulize, hizi ni nini? Hii ni nini?
Ulikuwa umesema nikutayarishie chakula.
Chakula gani?
Njuguna aje kugombanisha mtoto. Hii chakula inatutosha tu.
Chakula gani?
Na Njuguna, hii chakula inatutosha bwana.
Hapana. Hii chakula ni kidogo, basi nikwambie, mimi nakula gorogoro moja peke yangu, hata ifiki kuota.
Hii chakula itatutosha tu Njuguna.
Hii chakula tufanye hivi. Chukue chakula, rudisha huko. Nasikia? Chukua chakula rudisha huko, weke maji. Hiyo chakula haiwezi kutosha na wageni. Hata mimi peke yangu hainitoshi. Na niko hapa na mgeni, kwani wewe ufikiriani?
Kwani unakulanga chakula inatoshana aje Njuguna bwana?
Na mimi nakula gorogoro moja peke yangu bwana. Sasa unaita ifiki gorogoro.
Hapana.
Hii chakula haiwezi kutosha bwana.
Ndio mtoro bwana, mwichange bwana.
Mimi sina mtorio. Fanya hivi, kuja, kuja, kuja.
Ah.
Anyi rudisha chakula. Weka maji ongezee. Juu unajua niko hapa na mgeni. Uweke ya kutosha saa. Nakwambia amka ndugu rafiki yangu. Hata usione kwa na shida. Nimwambia tuweke chakula mingi, kuna mgeni anakuja kunitembelea. Sasa una vitu analeta.
Lakini
Analeta chakula ni kama analeta vifaranga. Hii chakula mimi kitu inashika inafinya na ana mtoto ajui kama mimi ni Mluhya. Amuka. Ai bwana. Mimi sitakubali na hii maneno. Kwa hii boma na driviwa ni kama ai. Mimi sitakubali.
Ah, lakini Njuguna hapana bwana.
Hapana aje.
Na bibi yako ako wapi?
Bibi yangu ameenda kwa soko asubuhi, ameenda kuuza nyanya.
Unatuma kwani anatoka huko saa ngapi?
Bado huko jioni.
Khakhubula. Ume mukhasi natula asubuhi na akafunya saa moja. Chunguza kwa chichanga mberi.
Nachunguza aje?
Uchunguza kwa chichanga mberi.
Ah, wewe sasa acha nikuambie rafiki yangu, lakini maana bibi yangu na mimi naingiliana wapi?
Na newe umwana wakhufukira obusuma badala otie nobolanga ati nubudidi.
Sasa chakula ukiona unaona chakula inatosha wawili.
Busubukhuyera. Hiyo chakula ilikuwa mingi bwana, rafiki yangu bwana.
Sasa unaongea mwili yako zinasikia sijui unakula mfuko wa.
Kama nakulanga chakula yangu na bibi yangu na watoto wangu. Wewe ushai kuja kwangu nikasema wewe chakula ni ndogo, ulisikia nikilalamika?
Ah, acha bana.
Kumbe wewe ni rafiki yangu bwana, na kumbe unanidanganyanga tu bwana.
Wewe rafiki yangu. Nakumbuka vile tulikuwa Somalia.
Tulipiga watu kabisa.
Teseka sana. Before bwana, alafu nasema mimi wewe ni rafiki yangu bwana.
Kwa kuyanga bandu bibi vya makana.
Watu mtoto aweke chakula alete ndo tufinye bwana. Hey.
Na tasa ngapi? Mbona bikha byosi bicha?
Hata pia hata mimi naona time inaenda, acha tufanye hivi. Hata pia mimi nafaa nifike, kuna ni majamaa alikuwa ameniita nilikuwa niende niangalie kazi nyingine. Hata nifike tukutana jioni.
Kesi mbona chakhola saa 9 ndabe ndirekhe igaragara. Nenyocho marisi ori manana bambekho matongolo.
Sasa enda tutachekiana.
Sawa bila bwana.
Haya.
Haya.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya. Kwa kijiji watu watakupea heshima. Saa 7 tu ndio gari inafika, mtu ashafika. Mimi mtu azoe kula kwake, sio kila habe ikifika mtu ndio ameshafika. Kwani mimi na ni chakula ya familia yangu. So mtu kuingilia ati sijui ugali ndogo itatosha. Kwa nalimia hapa. Aenda kule kwake. Ala.